Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba utukufu, ninakushukuru. Ninakushukuru Mungu mwema kwa sababu ya uaminifu wako na matendo yako makuu kwenye maisha yetu. Ninakushukuru Mungu mwema kwa sababu unatujalia kuwa salama. Ninakushukuru Mungu mwema kwa sababu ya wema wako ambao umetulinda usiku mzima na imekupendeza asubuhi ya leo, Jumapili hii njema, tukakutumikia Bwana wa majeshi. Tunakushukuru Mungu. Karibu Roho wa uzima, ukatupe neema ya uzima kukutumikia wewe tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, nina mshukuru Mungu kwa kweli kutujalia neema ya kuwa hivi tulivyo. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 mpaka wa 13, Biblia inasema, neno la Mungu linasema, hayo ndiyo mambo Mungu aliyotufunulia kwa njia ya Roho wake. Maana Roho huchunguza kila kitu, hata mambo ya ndani kabisa ya Mungu. Nami nani awezaye kujua mambo ya ndani ya mtu isipokuwa roho yake mtu huyo? Hali kadhalika hakuna ajuaye mambo ya Mungu isipokuwa Roho wa Mungu. Sasa sisi hatukuipokea roho ya ulimwengu, bali tumempokea Roho atokaye kwa Mungu, ili atuwezeshe kujua yale tuliyojaliwa na Mungu. Mpendwa mwana wa Mungu, ninataka nilifunue hili kwako Jumapili ya leo katika harakati zetu za kumtafuta Mungu katika huduma yetu. Jumapili ni moja ya siku muhimu sana ambayo huwa tunapenda kuomba Mungu atujaze na Roho wake Mtakatifu, lakini pia atujaze na nguvu zake. Kwa hiyo hili ni ombi la kwanza ambalo ninataka ulibebe Jumapili ya leo, kumwomba Mungu akujaze na Roho wake Mtakatifu, lakini pia akujaze na nguvu zake. Ninataka nikupe ufunuo huu. Roho wa Mungu yuko juu yetu katika mandhari tatu. Anakaa ndani yetu, yuko juu yetu, anatembea katikati yetu. Sasa ombi letu ni muhimu sana. Waefeso nafikiri 5:18 anasema tusilewe kwa mvinyo ambamo kuna ufisadi, bali tujazwe na Roho Mtakatifu. Tafsiri ya Kiyunani na neno hili la Efeso 5:18 ni endelevu, ni sentensi endelevu. Kwa hiyo tunahitaji sana kujazwa na Roho Mtakatifu na nguvu zake kila siku ili tuendelee kupiga hatua katika kumtumikia Mungu. Kwa hiyo hili ndio maana limekuwa ni ombi letu la msingi sana. Lakini ninataka niseme nini Jumapili ya leo? Na leo ni Jumapili yetu ya mwisho kabisa ya mwezi huu wa 9. Hatutakuwa na Jumapili nyingine kwenye mwezi huu wa 9. Na nikutie moyo tu mpendwa mwana wa Mungu, wewe ambaye utakuwa na nafasi wiki ijayo, kama Bwana atatupa neema, nataka tarehe 30, tarehe 1 na tarehe 2 tukawe na maombi maalumu ya kinabii kumaliza mwezi wa 9 na kukaribisha mwezi wa 10. Iandae pia moyo wako. Huwa tunapenda sana kuwa na maombi maalum ya kumaliza mwaka. Anza kuandaa moyo wako, anza kuandaa mwili pia tunapoelekea ukingoni kabisa mwa mwaka huu. Ndio mwaka unaisha hivi ndugu. Anza kujitafakari tu, umefanya nini? Hayo tutayazungumza. Lakini ninachotaka kukisema asubuhi ya leo, ninataka uelewe neema ambayo Mungu ameiachilia kwetu watoto wa Mungu ambao tunaishi kwenye Agano Jipya. Na ninataka uelewe Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, Roho wa Kristo anajua mambo yote na anaishi ndani yetu tunaoamini. Ni bahati mbaya sana, kuna watu wengine huwa wanajishtukia kama kweli Roho Mtakatifu anakaa ndani yao. Kuna watu wengi sana huwa wanajishtukia. Lakini nataka nikupe msingi. Kama wewe unamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Kwa anaweza akakusaidia kuyajua mambo ambayo umejaliwa na Mungu Na unapaswa kuyajua na unapaswa kuenenda kwayo. Maana neno la Mungu limesema tumempokea Roho wa Mungu ili atuwezeshe kujua yale tuliyojaliwa na Mungu. Leo tunamaliza wiki hii. Sijajua kama umekuwa na muda wa kumtafakari Mungu na Roho Mtakatifu aweze kukusaidia kujua ni yepi ambayo Mungu anataka uyajue. Roho wa Mungu anakaa ndani yako ndugu. Utakubaliana na mimi kila ambacho Nabii Yakobo anakisema kwamba Roho wa Mungu anatuonea wivu sana. Ni muhimu sana tukatamani kukaa karibu na Roho Mtakatifu atusaidie mambo mengi ambayo Mungu anataka sisi tuyajue. Korinto wa kwanza sura 3 mstari wa 16 anasema, je, hamjui kwamba ninyi ni hekalu la Mungu na kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Mpendwa mwana wa Mungu, Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu tunaoamini. Ni namna tu ambavyo tunapaswa kujituni, kutembea na Mungu atusaidie kujua yatupasayo, atusaidie kujua. Na Jumapili ya leo tunapomaliza juma hili, mimi ninakuombea neema, ukalibebe pia hili kama ombi. Ukalibebe hili kama ombi, mpendwa mwana wa Mungu, kwamba Mungu atusaidie kuyajua yatupasayo katika wokovu. Si vyema tukakaa kwenye wokovu hatujui yatupasayo. Si vyema kukaa kwenye wokovu hatujui tunapaswa kufanya nini. Mimi ninakuombea neema, Mungu akusaidie, Mungu akutie nguvu, Mungu akuwezeshe uweze kuyajua yakupasayo. Kaa karibu na Roho Mtakatifu, na kuna namna mbalimbali za kukaa karibu na Roho Mtakatifu. Mojawapo ni wewe kujituni kukaa karibu sana naye kwenye maombi. Yeye anasema nitafuteni mimi, nikaribieni nami nitawakaribia. Tukimkaribia Mungu kwa njia ya maombi, naye atatukaribia. The way tunavyojitoa kumtumikia Mungu siku kwa siku, ndivyo ambavyo tunatengeneza urafiki na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu mwenyewe anasema yeye ni rafiki yetu. Kwa Roho Mtakatifu pia ni rafiki yetu. Tukitaka kumtumia vizuri, anaweza akatujalia. Anasema mtumwa hajui yale bwana wake anafanya, lakini rafiki anajua rafiki yake ni yapi anayofanya. Roho Mtakatifu akiwa rafiki yetu, ninakuhakikishia katika jina la Yesu atatusaidia kuyajua yatupasayo. Atatusaidia ndugu, wala hatutaweza kukwama katika jambo lolote lile. Na mimi ninatamani kumwomba Mungu akujaze na Roho wake Mtakatifu na nguvu zake Jumapili ya leo, ili tukaweze kupiga hatua tena kwa namna ya kipekee kabisa katika kulitumikia kusudi la Mungu. Lakini pia inawezekana kabisa, kabla sijaomba kwa ajili ya ujazo wa Roho Mtakatifu, inawezekana kabisa ulikuwa umeanguka na kurudi nyuma. Ni vizuri hili tukalitengeneza na Bwana. Kama wewe ulikuwa umerudi nyuma na kuanguka, hebu sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Bwana unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu. Amen. Sasa acha niombe kwa ajili ya kujazwa na Roho Mtakatifu, na Mungu akatusaidia Jumapili ya leo. Mungu na Baba yangu, kama uishivyo, ninakubariki Mungu wangu. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amefanya maungamo haya pamoja nami. Mbinguni huwa kuna furaha kubwa mwenye dhambi mmoja anapotubu. Na wewe Kristo ulikuja kutuokoa wenye dhambi, ukuja kuwatafuta watakatifu. Na mimi nakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu. Lakini ninaomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye asubuhi ya leo moyo wake una shauku, moyo wake unatamani kujazwa na Roho wako Mtakatifu, moyo wake unatamani kujazwa na nguvu zako. Bwana, ninamwombea neema asubuhi ya leo. Ninaomba Baba yangu na Mungu wangu, Roho wako ashuke juu yake katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninakusihi, shuka juu ya baba huyu, shuka juu ya mama huyu, shuka juu ya kijana huyu wa kike na wa kiume. Bwana, ninaomba umjaze na nguvu zako, mpe neema kupiga hatua tena. Achilia neema ya karama, achilia neema ya huduma mbalimbali katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba ukaachilie neema ya karama na huduma mbalimbali ndani yake, mpe neema kupiga hatua. Asante Baba yangu na Mungu wangu, hata kwa ajili ya mtoto wako huyu anaenda kwenye ibada Jumapili ya leo. Baba, ninaomba ukamfungulie neema yako Bwana. Baba, ninaomba mvua ya Roho Mtakatifu ikapate kumnyeshea, baraka zako Mungu zikamnyeshee. Bwana, ninakusihi katika jina la Yesu. Neno lako Baba linasema Kila ambaye alikuja kwenye ibada katika hekalu lako Yerusalemu, oh, mvua haikuacha kunyesha katika mji wake. Baba, ninaomba asubuhi ya leo, mnyeshe mvua ya Roho wako Mtakatifu mtoto wako huyu. Mnyeshe mvua ya Roho wako Mtakatifu mtoto wako huyu anapoenda kwenye ibada katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Tutunze, tujalie neema ya makusanyiko mazuri katika ibada zetu, tukakutukuze wewe Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninasimama kinyume na kila roho ya uvivu inayotuzuia kwenda kwenye ibada. Ninaipinga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaipinga katika jina la Yesu. Ninaomba neema Bwana ya kufanikiwa katika ibada zetu katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nikutakia baraka za Mungu Jumapili ya leo. Mungu akujalie neema kuwa na kusanyiko zuri na lenye baraka na lenye utukufu. Hebu jifunze kuiombea ibada yako. Ni makosa makubwa kwenda kwenye ibada bila kuiombea. Ni makosa makubwa. Pata nafasi ya kuiombea na utaweza kumwona Mungu kwa namna ya kipekee sana. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida, Shagiru 0758443873. Mungu aliye hai akubariki. Usiache pia kuniombea.
Usipofanya hivyo Bwana anakuja